Kwa kawaida utu wa mtu unaweza kudhihirika na kujulikana kwa sababu ya kile ambacho amekiishi. Katika maisha yetu ya kawaida tuna mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu. Na ni lazima uishi sasa, lakini pia uishi kizazi kijacho. Hakuna kitu kibaya kama kuishi leo au kuishi sasa na usiishi kesho katika maisha ya kawaida. Na ndiyo maana katika nukuu ya neno ambalo nimelipenda sana lile la Mithali, anaposema kwa maana kila kitu kilichowekwa na Mungu kinadumu milele, hakitapunguziwa kitu. Swali langu ni kwamba vipi kuhusiana na mipango yako ya muda mrefu katika maisha ya kwako? Unaishi maisha ya urithi, maisha ya kuacha legacy? Biblia anasema mtu mwenye hekima huwaachia wana wa wana urithi. Na mimi ningependa kusema kama kuna maisha ambayo ni maisha ya kutokujali, maisha ya kawaida ya kupuuzia mambo, ni pale ambako unakuwa na mipango ya muda mfupi na hauwezi kuhangaika sana, kwa sababu si binadamu wa aina ya kuishi katika baraka za kivizazi. Lakini pia katika takwimu zinaonyesha waziwazi katika maisha yetu kwa wakati huu ambao tunaishi leo, tunaendelea kupoteza sana ile neema ya vitu vya kudumu ambavyo tunazungumza juu ya legacy, kuacha urithi na kurithiwa. Hata kuacha mtu ambaye anaweza kusema role model wangu ni fulani. Hata kuacha mtu ambaye anaweza akaona kama kuna mtu alimtangulia kuishi duniani, hata mtoto wako wa kuzaa tu. Lakini shida ambayo ninaiona leo na ambayo kwa kweli katika ulimwengu unaoendelea Afrika, hili ni tatizo kubwa sana, mipango ya muda mrefu katika maisha ya kwako. Na asubuhi ya leo ningependa tu labda ujiulize, hivi mimi mipango yangu ya muda mrefu ni ipi? Ni mipango ipi ya muda mrefu ambayo umeipanga kwenye maisha ya kwako?